Mbunge wa Kigoma Kaskazini Peter Serukamba amesema badala ya serikali kuanzisha wakala wa barabara vijijini kama ilivyokusudia, ni vyema jukumu hilo likaongezwa kwa wakala wa barabara Tanroads ili kupunguza matumizi. Akizungumza alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa mwaka wa fedha 2017/18, Serukamba anasema.
Nimesikia serikali inataka kuanzisha wakala wa barabara vijijini. Mimi nasema, nashauri, naomba sana, tunayo tayari Tanroads inafanya vizuri sana. Hivi badala ya kuanzisha wakala mwingine ambao ni matumizi, ni fedha, ni mzigo, badala yake kwenye Tanroads pale tuwafanye waende mpaka wilayani. Na wabunge wote hapa ndani mmekuwa mnaomba barabara zipandishwe. Sasa kama barabara tunaomba zipandishwe, basi tuamue, na niombe bunge tuamue, tuiombe serikali kwamba sasa custodian wa barabara nchini iwe Tanroads peke yake, ili fedha zote tunazokusanya za mafuta badala kumpelekea TANROADS asilimia 67 tumpelekea asilimia 100, kwamba swala la barabara Tanzania tunashughulika na Tanroads peke yake. Halmashauri yako mambo mengi ya kufanya, tuwanyang'anye hili la barabara. Nina hakika tukianzisha wakala huu, tukiupanua, tukawapa fedha zote mtu mmoja, kwanza tutakuwa tumesevu hela za administration, kwa sababu itabaki ni ile ile. Kama ni mkuu wa taasisi atabaki ni yule yule, wakurugenzi watabaki ni wale wale. Lakini tukianzisha taasisi nyingine, hizi ni gharama. Na mimi ninaamini spirit ya serikali hii ni kupunguza matumizi. Nani anataka kuleta habari ya kuanzisha mawakala wengi wakati tunaweza kuamua mainjinia wote tuwapeleke na one umbrella, wao ndio wafanye kazi ya kuhakikisha nchi yetu inajengwa barabara na mtu mmoja.